So tushaweka fund zetu, na kama ulivyo notice kwenye fund zetu tuliweka minimum allocation ni 1,000, maana katika account nyingi za trading wanaweka in terms of cents. So hela yako ambayo umeweka lazima uongeze sifuri mbili mbele. So in case you want to add more funds, you can go back to your follow accounts, ukasema funds, ukasema add funds. Kama unaona hapa nakwambia minimum redeposit amount ni 500, maana yake nakwambia ni $5 kwenda mpaka dola ambayo unayo, kaongeza sifuri mbili. So for you, kwa sababu pale kwenye wallet balance tuna dola 40, you can say nataka niingize, unaongeza sifuri mbili. Volume allocation ukasema 100, risk level ukaweka vile vile 30, uka add funds. I acknowledge kwamba nina add funds, so you just acknowledge, then itaji update. So we wait, loading, tayari. So ukifungua ile unaona kabisa pale kwamba imeingia dola 4,000. Utaona everything, your risk ni shilingi ngapi, your minimum volume allocation ni ngapi, leverage yako ikoje, strategy ID yako ni nini na currency ni nini. Then ukienda kwenye wallet yako utaona kwamba wallet yako ime